Okay, bana Moze, happy birthday to you brother.
Asante sana mzee, asante.
Leo unatimiza miaka mingapi?
Leo natimiza miaka 30 mzee.
Safi sana. Na unaweza ukashare na sisi kitu gani ambacho kimekusukuma leo kuja kusherehekea birthday yako na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na isiwe labda mazingira mengine?
Kwa sababu miaka mingi huwa tunasherehekea wenyewe, tunafanya party na nini, kwa siku moja moja sio mbaya kukumbuka kuna watu hawana kitu. Umeona bwana. Kwa sio mbaya pia kurudisha fadhila kwa jamii ama vipi bwana, ndio maana nikaona nije kushare chakula cha mchana na watoto wa mtaani na nini na vitu kama hivyo mzee.
Uliwahi kupitia kwenye mazingira kama haya, watoto ambao wanaishi kwenye mazingira haya?
Hapana, sikuwahi kupitia, lakini kwenye vituo vingi vya sanaa nilivyowahi kupita, wengi wao ni walikuwa watoto wa mtaani. Kwa ni watu ambao nimepitia kwenye mihangaiko yangu, nimepitia nao yani. Yeah.
Unapenda sana watoto eh?
Sana sana.
Una mpango labda kuongeza watoto na nini?
Ya, inshallah Mwenyezi Mungu akileta kheri, tunaongeza watoto.
Sasa ni wawili watatu. Wawili watatu.
Watoto wako wawili, lakini nafikiri mwingine anaweza kaja muda wowote. So unajua I got the power, I'm a black man bro.
How do you maintain watoto wako na mama zao wote? Mama zao ni tofauti. How do you maintain kuwalea watoto wako wote wawili?
Nawalea kila mtu kwa wakati wake, kwa sababu kama ulivyosema kila mtu ana mama yake, kwa hiyo na kila mtu ana wakati wake. Anapokuja mtu baba, mtu anatakiwa kufanya kitu fulani, baba anatimiza. Bwana, mtoto wako anatakiwa kitu fulani, baba anatimiza. Yani hakuna kinachoshindikana.
Kuna ile jealousy inakuaga kwa watoto. Wazazi wanakuaga na jealousy. Wewe hujawahi kuwa na jealousy yoyote kwa labda mpenzi mpya wa mpenzi wako akimfanyia kitu mtoto wako?
Hapana, sijawahi kuwa na jealous nao. Mimi nafikiri huko walipo wanakuwa na furaha na amani, na imani mtoto wangu yuko salama huko pia alipo, kwa hiyo sijawahi kuwa na jealous nao kabisa.
Ulitamani kusherehekea birthday yako na watoto wako siku ya leo?
Nilitamani pia, lakini leo wako shule. Si unajua vitoto fulani hivi vinapenda shule. Mtoto ukipiga simu, baba nenda shule. Nakuwa huna cha kufanya, sio kwa sababu hujasoma ni asiende shule.
Okay. Kuki amekupigia simu labda kukuwish kupitia simu ya mamake?
Yeah. Kuki ana simu yeye mwenyewe. Yeah, alinipigia nikaongea naye.
Tayari?
Yeah, Kuki ana simu siku nyingi alafu. Kuki ana simu siku nyingi.
Okay.
Yep.
Okay, hapo kwenye simu sasa. Alishai kukupigia simu siku yoyote akakwambia bwana baba, mimi nina shida hii, alafu anakupigia simu kwa kuhofia labda mama asijue kile kitu, labda she's crying or something?
Hapana. Hajawahi kufanya hivyo. Kuki mara nyingi nikiongea naye wewe ndo anasema ongea na mama, mimi ndo huwa sitaki kuongea na mama. Lakini Kuki mara nyingi niko na mama, ongea na mama, mimi nakuwa basi mimi shida yangu ilikuwa ni wewe. Yep.
Wewe kwa nini hutaki kuongea na mama? Na mnamleaje mtoto wenu kama hutaki kuongea na mama?
Mimi na swali nalirudia tena hili. Mtoto tunamlelea kwenye malezi inapohitajika. Yaani huduma yangu inapohitajika kwa mtoto huwa inapatikana haraka ipasavyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye hili ambalo pia linaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii. By the way, tumeona upande mwingine kwa maana kwamba Ruby amethibitisha kwamba ni mjamzito na amethibitisha kwamba wewe ni mwanaume ambaye pia kwa namna moja ama nyingine una vigezo vyote vya kuwa naye.
Yep.
Pengine labda unaweza ukatuambia sisi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mahusiano yako wewe na Ruby.
Kwenye upande wangu mimi na Ruby tuendelee kuwa na subira. Na mengi yatakuja. Huu ni mwanzo tu, yani kwenye movie ni trailer, yani kwa bado hatujaanza, yani huu ni mwanzo wake.
Okay.
Yes.
Ushikaji wenu labda ama uhusiano wenu ulianza lini?
Tuna muda mrefu, huu ni mwaka wa pili kama sikosei.
Okay. Na ilikuwa kimya kimya.
Yeah, ni mwaka wa ilikuwa hiyo birthday ndio siku ya kuwatambulisha rasmi.
Kwa nini mmeficha kiasi hicho?
Na meeting point yenu ilikuwa wapi?
Yeah.
What do you first guys met?
Siku nyingi sana mimi na yule dada tunajuana. So unajua yeye ni singer, mimi ni best dancer. Kwa tushakutana mara nyingi kwenye stage tofauti, kwenye event tofauti, huwa tuna mawasiliano na muda mrefu kidogo.
Haikuwa kwa ajili ya kisasi.
Hamna, tuna kisasi, sisi sio kina Osama.
Ni comment nyingi sana watu wanasema imekuwa kama barter trade fulani, kama mnalipize.
Switching.
Miaka miwili haiwezi kuwa kisasi hiyo. Tuna miaka miwili sasa, sio kisasi hicho.
Kusa na anti walitambulishana siku ya 40. Wewe na Ruby mmeamua kutambulishana siku ya birthday yako. I wanna know mapenzi yenu. Wewe unapenda nini kwa Ruby? What do you love from her?
Oh.
Different kuimba.
Nampenda yeye kama yeye alivyo, slim fit, yani kidada fulani kidogodogo, naweza nikakibeba nikakiweka begani, naweza nikamweka kichwani. Na napenda tu yeye vile alivyo. Hivyo vitu vingine tuviachie, sio vizuri kuviongea ongea hadharani.
Watu wanasema hii ni kama drama fulani ambayo mnaionyesha, labda kuna kitu kinakuja, labda una prove wrong vipi mashabiki ambao pia wanahisi kwamba hii kama ni drama fulani ambayo mnatengeneza kitu fulani kupitia kamera zetu.
Hapana, siwezi.
Sema chochote kuhusiana na Ruby.
Mimi siwezi kufanya drama, I'm too famous. I'm the best dancer.
Kwa hiyo siwezi kufanya drama. Anayefanya drama ni mtu anayetaka kuwa kitu fulani, labda anataka umaarufu na nini. Kwa nilipofikia mimi sio kufanya drama tena. Yaani nishapitiliza hizo sehemu.
Iyobo, okay, Iyobo, ni kitu gani ambacho unakijutia kwenye mahusiano yako ya zamani na Aunty Ezekiel?
Nafikiri nishasahau kila kitu, nipo kwenye penzi jipya na unajua ukishakuwa na penzi jipya unasahau maumivu yote yalikuwahi kutokea. So nafikiri nimesahau, labda mkinipa muda nitawajibu hili.
Lakini kwenye caption yako ulionyesha kwamba unajutia kitu fulani ambao umeiposti kwenye Instagram yako, uliandika nilikuwa wapi mimi mpumbavu.
Kusa.
Kwa hiyo maybe kuna kitu ambacho ulikuwa ume miss na umeona kabisa kwenye mahusiano mapya kuna kitu kimeongezeka. Hebu tuweke wazi.
Nilikuwa wapi yani nimeona hasa muda wote nilikuwa wapi kufanywa mahaba kama yale nilikuwa nayakosa hapa katikati ya mwanamke wa mtu huyo usimtaje.
Kwa hiyo kwa
Lakini pia na nukuu, uliwahi kusema kwamba Aunty Ezekiel hata azunguke vipi, ahangaike vipi, Mama Kuki atabaki kuwa kwako. Sasa hivi yupo na Kusa, wewe uko na Ruby. Kwako inakaaje?
No comment bro. Niko na Ruby, siongelee vitu ambazo mtu hayupo.
Okay. Ruby, Kusa alikuwa anamuoffer Ruby kuandika kwenye nyimbo na tulikuwa tunaona okay, Ruby she's doing better, amenyanyuka, anaendelea kuimba tena kama zamani, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimebadilika. Suddenly baada ya wao kuachana, utoaji wa ngoma wa Ruby ukabadilika, sio bumper to bumper kama otherwise alivyokuwa na Kusa, akawa anatoa ngoma kwa ku nadra sana. This time what are you offering her to, I mean, what are you offering you to Ruby? Unamuoffer nini yeye kama mpenzi wako nje ya hicho mapenzi, pesa, sijui nini, unamuofa nini kama Kusa labda alikuwa anamuofa nyimbo,
I mean kwenye kazi, kwenye career yake.
career yake?
Mwanzo nimesema huu ni mwanzo ndo tunaanza, vingi vitakuja. Yaani nyie kuweni wapenzi watazamaji kwenye hili. Yaani mimi niko hapo, usijali, niko nyuma yake, vyote vitakuwa sawa.
Watu wanasema Ruby ni mwanamke ambaye pia ni mkorofi sana, na chanzo kikubwa cha kugombana Ruby na Kusa ni ukorofi wa Ruby. Do you think kwako wewe Moze uta maintain vipi mahusiano yako wewe na Ruby? Mwisho wa siku utakuja kuja kuona labda mmegombana na vitu kama hivyo.
Hawezi kuwa mkorofi kwangu, wewe unamuona kwangu akiwa anakaa kama mtoto fulani hivi, yani hawezi kufanya chochote. Hawezi kuwa mkorofi kwangu.
Mwanzoni Iyobo ulikuwa unasafiri sana na Diamond Platnumz na tulikuwa tunaona, lakini siku za karibuni tumeona ameenda Marekani, amerudi akaenda South Africa, karudi kaenda Zanzibar.
Nyuma hapo
Hatukuoni sana kwenye safari, kwenye tour na Diamond Platnumz. Hiyo imekaaje mpaka sasa?
Unatembeaga kwenye Insta story yangu?
Natembeaga sana.
Haujawahi kuona basi. Usingeuliza hilo.
Ni miezi mingi sana imepita mpaka sasa hivi hatukuoni Moze.
Usingeuliza hilo swali. Usingeuliza.
okay,
Mimi sio mtu wa kupenda kuposti posti, yani tokea 2012 mimi nimeanza kwenda Marekani. Kwa hiyo sio mtu wa kupost off to off to, ni vitu nishavizoea. Ungekuwa unatembea sana kwenye Insta story ungekuwa unaona hayo yote matukio. Yeah.
okay, hapo nyuma kuvunjika kwa penzi la Ruby na Kusa ilikuwa inasemekana ni Diamond Platnumz ama chanzo ni WCB, kwamba ilibidi wafanye kazi lakini mkaenda otherwise. Mtu ambaye alikuwa anahusishwa ni Diamond. Je, yeah, was it not Diamond, was it you ambaye ulisababisha Kusa na Ruby kuachana?
Hapana, na sidhani kama Diamond Platnumz anahusika na chochote hapo. Labda ni mwanaume mwenyewe tu hakuwa hajiamini kwenye bidhaa zake za nyumbani.
So you were the one ambaye ulikuwa unatajwa na sio Diamond, na yeye akaamua kulipiza kwa kwenda kudate na Mama Kuki
Mimi nimeanzana naye mwaka jana. Hiyo story ya mwaka gani?
suddenly baada ya kuachana kwao
Kama kuna miaka mingi nyuma kidogo hapo. Mimi tumeanzana mwaka jana, sidhani kama nilikuwepo hapo. Mimi sikuwepo. Baadaye kidogo ndo nilitokea.
Hebu tuthibitishe hili ambalo ameongea Ruby. Ni kweli ni mjamzito?
Kuwa mpenzi mtazamaji, tumbo aliendi nyuma linaenda mbele, utaliona mboya au vipi?
Moze, wewe ni mwanafamilia wa WCB na tunafahamu uko karibu na CEO na ni moja kati ya mission nyingi ambazo zinaendelea WCB unazifahamu. Tuweke wazi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya Kenny na WCB.
na WCB.
Kenny na WCB.
Director Kenny na WCB.
Kwa nini hatuoni videos za Kenya?
Director Kenny na WCB.
Na amefuta pale Zoom Extra, hajashare kitu chochote, ngoma ya hiyo imetoka, hajashare na si kawaida yake.
Kafuta kwenye bio pale.
Ndio.
Tuweke wazi.
Mbele ya macho yako ni Moses Peter Iyobo, the most famous dancer. Ili swali ibidi umtafute Kenny umuulize. Au unaionaje hiyo?
Na ndio maana nikaanza kusema wewe ni mwanafamilia wa WCB. Vingi unavijua kuhusiana na WCB.
Mimi ni WCB.
Pengine unahisi
Umeona neno la WCB? Ni mimi.
Tufungulie kodi hiyo bro.
Umeona?
yeah.
Neno WCB ni mimi. Kwa ukimpata Kenny mza, kwa nini umetoa Zoom? Kwa nini umetoa nini? Kenny atakuelewesha vizuri. Naweza nisijue chochote. Wala naweza nisijue walikutana wapi na Diamond mpaka akaanza kufanya kazi. Si unajua? Yeah.
Ila hawako sawa lakini.
Wako sawa.
Sawa, tumekuona
Kwenye spotlight ya muziki sasa hivi yupo Diamond Platnumz na AliKiba.
Spotlight.
Number 1 on trending ipo hiyo, lakini pia number 2 yuko Jilas. Story ni nyingi sana kwamba wawili hao sasa hivi wamerudi kwenye muziki na wanasema kwamba AliKiba safari hii ameboost views, ametumia maroboti. MOSEIYOBO, wewe kama mmoja kati ya mafans wa muziki lakini pia upo kwenye entertainment, hili umelionaje?
Mi sio fans, mi ni dancer Diamond Platnumz, tungedeal na Diamond. AliKiba tumtoe kidogo.
Tuseme leo hii Kiba akaongeza dau na akakupa contract labda ya miaka mingi kidogo, ikawa ni payment kubwa kulikana tofauti na Diamond anayokulipa. Do you switch kwenda ku dance kwa mtu mwingine? Definitely not Kiba, any singer.
Ungekuwa mimi ungekubali utoke kwa Simba sasa hivi ukacheza kwa mtu mwingine? Msanii ana Rolls Royce, msanii kila siku anasafiri, msanii ana private jet. Wewe ungekubali?
Moze, una marafiki wengi sana.
Eh?
Pengine tungemuona labda washikaji zako wa karibu. Tunamuona Cutting Master, ushikaji wako na Cutting Master labda kwa sababu unajua kuna watu wengine ambao pia ni washikaji zako. Kwa nini leo washikaji zako hawapo na Cutting Master yuko hapa?
Mimi sikutaka kufanya chochote kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Nilisema tunataka nikale chakula cha mchana na watoto wa mtaani ambao jana usiku nilikula dina na babangu mzazi. Yaani hivyo tu, sikutaka kufanya chochote, lakini katika mazungumzo yangu niliwahi kuyazungumza, Master aliwahi kunisikia nikiwa nazungumza, akasema basi hiyo siku tunaomba tuende wote. Lakini nilikuwa na uwezo wa kupiga simu za watu wote, jamani tukutane tukutane, lakini mimi sikutaka kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Unamuelezeaje Cutting Master katika ushikaji wenu?
Mshikaji wangu wa karibu sana. Wa karibu sana, yani ni mtu ambaye tunapanga vitu vingi, tunakutana mara nyingi na tunabadilishana mawazo kila siku. Yeah.
Bless up bana. Happy birthday to you.
Thanks man.